Huko Kanda ya Kati, serikali imetoa wito kwa wastaafu wanaolipwa pensheni zao na Wizara ya Fedha na Mipango kujitokeza katika zoezi la uhakiki ambalo kwa sasa lipo katika mikoa ya Dodoma, Singida na Morogoro. Tujiunge na mwandishi wetu Kuringe Mongi kutoka mkoani Dodoma.
Akizungumza na vyombo mbalimbali vya habari mjini Dodoma, mkaguzi wa ndani mkuu wa msaidizi wa serikali Bwana Stanislaus Mpembe amewataka wastaafu wote wa serikali kuja na kitambulisho cha mstaafu, barua ya tuzo baada ya kustaafu, kadi ya benki pamoja na barua ya ajira wakati wa zoezi la uhakiki.
Kwa hiyo tunatoa wito kwa wastaafu wote nchi nzima wanaolipwa na Wizara ya Fedha na Mipango, wanaposikia mazoezi haya wajitokeze kwa wingi na nyaraka ambazo nimezitaja awali ili waweze kuhakikiwa, ili taarifa zao tuweze kuziuisha vyema na tuhakikishe kwamba serikali inawalipa wastaafu wanaostahili kulipwa.
Aidha, mkaguzi huyo amewatoa hofu wale wastaafu waliopitwa na zoezi hilo kuwa wanao uwezo wa kwenda kokote zoezi linapofanyika, na hapa anaeleza kasoro mbalimbali zilizojitokeza katika mazoezi ya awali ya uhakiki yaliyofanyika.
Dosari zilizojitokeza ni ndogo ndogo tu za kukosa nyaraka za msingi ambazo wakati mwingine zinakufanya uwe unashindwa kumtambua mstaafu kikamilifu. Mfano, unaweza kukuta kuna kitambulisho anakuja nacho lakini picha imetoka, au picha haionyeshi, au picha kaweka ya karibuni. Kwa hizo ni dosari ambazo sasa tutakapoenda kuuisha zile taarifa zote kwa ujumla, ndipo tunaweza kubaini mapungufu kwa ujumla wake.
Baadhi ya wastaafu waliohojiwa wamesifu kuendeshwa kwa zoezi hilo, huku wengine wakitaka utaratibu wa pensheni pia nao uboreshwe.
Tunapokuwa kwenye zoezi kama hili ni kujua kwa watu tunaolipwa kwenye pensheni tupo au hatupo. Unakuta wakati mwingine inatokea tatizo, mtu ameshakufa, lakini kwa sababu kuna mtu anayekuwa anamchukulia mshahara anaendelea kupokea ile hela huku ameshakufa.
Na anaweza.